Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV.
Kwanza udukuzi huwa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Robertinho Vieira pamoja na kocha mkuu wa Young Africans na mzungumzia Miguel Gamondi. Na habari hii inasema draw ya kafu yeyote na aje, huku poti 1, poti P, poti 2, poti 3 na poti 4 zipo timu mbalimbali. Na tukianza na poti 1 kuna Al Ahly kutokea nchini Misri, Wydad kutokea Morocco, Esperance de Tunis kutokea Tunisia na Mamelodi kutokea Afrika Kusini. Huku katika poti B yupo Baduz kutokea Algeria, yupo Pyramid kutokea nchini Misri, yupo Simba Sport Club kutokea nchini Tanzania na Petro de Luanda kutokea nchini Congo, nchini Angola. Na poti C yupo TP Mazembe kutokea kule nchini Congo, Al Ahly kutokea nchini Sudani, ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast pamoja na Young Africans kutokea nchini Tanzania. Huku katika poti D Elto Stella kutokea nchini Tunisia, Galaxy kutokea Botswana, Nojez kutokea Mauritania pamoja Madema kutokea nchini Ghana. Na itafanyika Afrika Kusini hii draw ikiwa leo ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana ndiko ambako draw hii itaenda kufanyika. Na ikumbukwe kwamba Young Africans mara baada ya kuweza kupita miaka 25 leo hii ndio ambapo anapangiwa kwa hatua ya makundi, na hii ni mara ya tano kwa Simba Sport Club kuweza kucheza makundi kunako hatua ya makundi kwenye michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika tangu mwaka 2023. Kurasa 6 kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika semeni kingine, Simba yapata ushindi wa goli 3-1 pale katika uwanja wa Mbeya ambako waliweza kucheza na Tanzania Prison. Simba ya hiyo Prison Brazil tishio. Huku katika habari nyingine anasema ratiba ya ligi kuu Tanzania leo hii Ijumaa, Coastal Union kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Azam FC katika majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Mkwakwani ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Gamondi tulieni, ubingwa upo huku huku. Mauaji ya Tupac kwa nini imechukua miaka 27 kuweza kufuatilia na kuweza kumpata mhalifu? Liverpool ya mponza refa EPL katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona John Raphael Bocco akiwa sambamba kabisa na Shomari Kapombe, Baba Esther, na habari hii inasema Simba ya paa kileleni, Simba ya paa kileleni ni baada ya kuweza kuichapa Tanzania Prison Singida Fountain Gate ya takata. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miguel Gamondi afunguka ulipokosea, huku Savix afurahia ushindi wa Baka. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa wanashangilia ushindi wa hapo jana, lakini zipo picha tofauti tofauti hapa. Namuona yupo Saido Tibanzoki za Faza Bujumbura, yupo kocha Robertinho na baadhi ya wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba yairaza Prison 3-1, Yanga Sport Club yamfuata mchawi kwao kichapo na Ihefu. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika draw ya michuano ya kafu katika hatua ya makundi kujulikana leo hii, Simba na Yanga kupangiwa na nani? Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo John Raphael Bocco, yupo Kibu Dennis, yupo Shomari Kapombe, Baba Esther. Na habari hii inasema Simba Sport Club wainyamazisha Tanzania Prison kwa kipigo cha goli 3-1. Singida Big Stars yaichapa Mtibwa Sugar goli 1-0. Manungu Complex na Azam FC wamewaka bajana njia panda. Uhispania, Morocco na Ureno wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2030. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Papa John Raphael Bocco, Kibu Dennis pamoja na Baba Esther Shomari Kapombe, na habari hii inasema Simba Sport Club yaifanyia kitu mbaya Tanzania Prison, yaipa salamu Singida United. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mshambuliaji wa Simba Sport Club John Raphael Bocco akiwa katikati akishangilia goli la mara baada ya kuweza kupatia timu yake goli la pili katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison. Kulia mshambuliaji wa timu hiyo Kibu Dennis na kushoto ni beki Shomari Kapombe. Simba iliibuka na ushindi wa goli 3-1. Habari hii inapatikana katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari nyingine inasema wapinzani wa Simba na Yanga kujulikana leo katika michuano ya CAF, ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Saidoti Banzoki za John Raphael Bocco pamoja na Shomari Kapombe, show me the way. Na habari hii inasema Simba wairarua kileleni, Simba warudi kileleni kwa goli 3-1 waichapa Tanzania Prison. Simba wairarua Tanzania Prison. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sane kutumikia Bayern katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United, Manchester City zawania saini ya Mitoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni John Raphael Bocco, na habari hii inasema simeona hilo ndiyo Simba Sport Club, simeona hii ndiyo Simba Sport Club. Katwila aonesha mchoro ulivyo Yanga, huku Longstaff Mbappe ameinyima jezi nchi sita kuandaa kombe la dunia mwaka 2030, huku Yanga yafungua kichapo Mbeya. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kibu Dennis akiwa sambamba kabisa na wachezaji wa Tanzania Prison na habari.